Who believed Jesus.
Kabla ya mambo mengi kuwepo duniani,
Before a lot of things existing in the world, Jesus had already said to the disciples, "Go ye to the whole world."
Yesu alishasema kwa wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote. Tutakwenda ulimwenguni kote.
We'll go to the
Amen.
Kwa injili tutaenda, kibiashara tutaenda, kikazi watu wataenda, kwa kuolewa mtaenda, kwa watoto wenu kusoma mtaenda.
whole world. By the gospel we'll go. In business we'll go. For work people will go. By marriage people will go. Your children studying, there you will go.
Amen.
Kama wewe mzazi ukwenda, watoto wako wataenda.
If parent you didn't go, your children will surely go.
Yes.
Wewe unanisikiza nyumbani, lazima ifike mahali mizimu iliyokuwa inazuia watu wenu
You who listens to me at home, it has to reach a point. The ancestral spirit that was stopping your people in your clan, they must lay down flat.
kwenye ukoo wenu lazima ilale flat, na ukoo wako lazima muinuke, familia yako lazima muinuke.
And your clan has to arise. Your family must arise.
Ni mapenzi ya Mungu maisha ya familia yako yainuke na kuangaza.
It is the will of God, the life of your family, to arise and shine.
Kuna familia na familia, na lazima uelewe hiyo.
The family and families. And you must understand that when the month of blessing, there is the family of Jacob and the family of Esau.
Tuko katika mwezi wa baraka. Kuna familia ya Yakobo na familia ya Esau. Kuna familia ya Kaini na kuna familia ya mtoto wa Adamu wa pili.
There is the family of Cain and there is a family of the second born of Adam.
Familia yoyote lazima ujue kuna majeshi yanaitawala au majeshi yanaiendesha.
Any family must know their forces which are ruling or their forces which are controlling them.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho lazima ujue familia yenu inaendeshwa na majeshi gani.
So in the realm of the spirit, you must know that your family is driven with what forces.
Tunaposema leo taifa la Israeli, tunazungumzia taifa lililobarikiwa,
When we say the nation of Israel today, we speak about the nation which is blessed, the nation which their father did not seek for the unworthy things.
taifa ambalo baba yao hakutafuta mambo yasiyofaa, hakutafuta kudhulumu cha mtu, hakutafuta kuharibu chochote, hakutafuta pesa tu wala mali tu, alitafuta baraka na akazipata.
He didn't seek to abuse anyone's treasure. He did not seek to destroy anything. He did not seek money or treasures only. He seek for blessings and he obtained them.
Nataka wewe na familia yako muungane
I want you and your family to join that will seek for blessing together with the jobs that we are doing, together with the business that you are doing, together with the studies that you are taking.
kwamba tutazitafuta baraka pamoja na kazi tunazofanya, pamoja na biashara tunazozifanya, pamoja na masomo tunayosoma. Cha kwanza kutafuta sasa ni baraka, na baraka zinapatikana kwa Mungu.
The first thing to seek it now is blessing. And blessing are found to God.
Mungu ndiye abarikie watu wake.
God is the one who blesses his people.
Unahitaji baraka.
Amen.
You need blessing.
Familia yote ina mkono umeibeba.
Any family, it has the hand that is carrying it.
Kama sio baraka ni laana, kama sio laana ni baraka.
If it's not blessing, it's curse. If it's not curse, it's blessing.
Jiulize swali, familia yenu imebebwa na mkono gani?
Ask yourself a question. Your family, what hand is it carrying it?
Na wewe umebebwa na mkono gani?
And you, what are you carried with?
Popote unapoenda, unachokihitaji ni baraka.
Anywhere you go, what you want is blessing.
Leo nina dakika chache tu hapa, nataka mipaka ivunjike
Today I have few minutes here. I want borders to be
Amen.
inayokuzuia usivuke mipaka, na laana iondoke kwenye familia.
broken. The ones which are stopping you not to cross borders and curse to depart over the family.
Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, hii ni operation Komboa Familia.
Dear viewer and dear listener, this is operation Deliver Family.
Hii ni operation Komboa Nyumba za Watu.
This is operation Deliver People's House.
Familia zinakombolewa, na wewe familia yako inakombolewa, maisha yako yanakombolewa.
Families are redeemed. And you, your family is redeemed. Your life is redeemed.
Watu wa mikoani mnanisikia?
People of region, do you hear?
Kama familia yako inakombolewa, inua mkono wako juu, tangaza familia yangu inakombolewa.
If your family is redeemed, lift up your hand and declare, my family is redeemed.
Haleluya!
Amen.
Laana ni mbaya.
Curse is bad.
Kataa laana kwenye maisha yako.
Refuse curse over your life.
Fundisha watoto wako kuikataa laana, waitafute baraka, watakuwa na mipaka automatically,
Teach your children to refuse curse and let them seek blessing. They will have boundaries automatically.
mipaka mizuri.
Good boundaries.
Hii mipaka tunaivunja leo sio ndio mipaka mizuri.
These borders that we're breaking today, they're not the good.
Ni mipaka iliyowekwa na mambo na nguvu ya adui au na ufalme wa giza au na watu wabaya, kwamba hautavuka hapa, utaishia kijijini, utaishia Dar es Salaam, utaishia mkoani, utaishia Tanzania.
They're the borders which were placed by the power of the enemy or the kingdom of darkness or the evil people that you won't cross here. You'll end in the village. You'll end in Dar es Salaam. You'll end in You'll end in Tanzania.
Hiyo mipaka inavunjika leo.
Those borders are broken today.
Amen.
Nilikuwa naongea na watu wa ibada kwanza.
I was speaking to the people first service.
Kuna watu umekaa kwenye kijiji chenu
There are people who've been staying with you in your village until the village have got used to you and it decided to shift and shifted in you.
mpaka kijiji kimekuzoea, kimeamua kuhama, kimehamia ndani yako. Yaani uko kijijini na kijiji kiko ndani yako, uko mkoani na mkoa umekaa ndani yako.
You are in the village and the village is in you. You are in the region and the region is in you.
Hautatoka hapo.
You won't live there.
Lazima leo tutoe mkoa ndani yako, tutoe kijiji kinachokaa ndani yako,
Today we must take out the region in you and take out the village that stays in you
Amen.
tutoe umaskini unaokaa ndani yako.
and take the poverty that stays in you.
Amen.
Hallelujah.
Inua mkono juu, sema navuka mipaka.
Raise up your hand, say, I'm crossing borders.
Navuka mipaka.
Sema tena,
I am crossing borders.
Navuka mipaka.
sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mipaka imevunjika,
Borders are broken.
Amen.
mipaka inaachia maisha yako.
Amen.
Borders are losing your life.
Yes.
Kitabu cha Mwanzo sura 12
The book of Genesis chapter 12.
mstari wa kumi, sura 12 sura kwanza.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Chapter 12 from verse 1.
Aha.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako.
Bwana akamwambia Abraham, hebu wote sema toka, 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 toka. Toka kwenye nchi ni yako, toka.
Yes.
Mkoani wako, toka.
Yes.
Come from the
Kijiji ni chako, toka.
Yes.
villages, just come out from it.
Huwezi kufika mbali
Yes.
You cannot reach far if you have the vision of your village.
ukiwa na maono ya kwenye kijiji chenu tu.
Yes.
Lazima uvuke mipaka.
Amen.
You must cross borders.
Nawaambia leo wengine mtakuwa na ushuhuda hapa baada ya miezi mitatu umefika mbali katika maisha yako.
I am telling you, others in your life, you will reach far in your life.
Amen.
Wengine ni familia unaonisikiza saa hizi.
Others is the family that you're listening to me now.
Kabla ya miezi mitatu haijaisha, watu wa familia yako watakuwa wameanza kuvuka mipaka.
Before the end of 3 months, people of your village will begin to cross borders.
Amen.
Naamuru miujiza itokee.
I command
Amen.
Naamuru watu wa connection sahihi watokee.
miracles to take place. I command people of right connection to happen.
Amen.
Mipaka inavunjika.
Amen.
Borders are broken and borders
Mipaka inafunguka.
Amen.
are open.
Hii ni operation Komboa Familia.
This is Operation Deliver Family.
Leo ni siku yako.
Amen.
Today is a day.
Pigie Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Tutaangalia shuhuda chache leo, lakini kabla ya shuhuda nataka usimame.
We look at a few testimonies today. But before testimony, I want you to stand.
Na wewe uliye nyumbani simama.
And you at home, I want you to stand.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Say, Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa
asante kwa ajili ya familia yangu.
thank you for my family.
ajili ya familia yangu.
Sikiliza, Mungu anamwambiaje? Soma pale kwanza. Bwana akamwambia toka. Haraka.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako
Bwana.
Toka wewe katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, nenda kule nitakako kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukuza jina lako.
Ukibaki hapa utabaki hivyo hivyo.
If you remain here, you remain the same.
Toka, lazima utoke.
Yes.
You must come out.
Amen.
Naachilia upako wawe kutoka kibiashara,
What is the anointing of you
Amen.
Amen.
to come out?
kutoka kikazi.
You
Amen.
Amen.
exit at work.
Utavuka mipaka.
You cross
Amen.
Hallelujah.
borders. Hallelujah.
Naziamuru safari zianze.
I command
Ndio.
Amen.
you to begin traveling.
Naamuru connection ya safari
I command the connection of you
Amen.
zikupate kokote uliko.
traveling. May it get you wherever you are.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Yes.
Oh.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Oh. Nakaa tu Tanzania,
You just stay in Tanzania, Tanzania.
kinchi yako, kinchi yako, stori zote Tanzania.
You are in the form of your country. The whole story is in Tanzania.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Stori zote za kijiji chako,
All stories of your village.
Yes.
hata stori zako hazivuki mipaka.
Even your stories, they don't cross borders.
Oh, yes.
Sisi Tanzania, sisi kijijini kwetu, sisi mkoani kwetu, wapi?
Yes. Yes. Aha.
Kuna watu familia imezungushwa.
There are people, families are surrounded with borders.
Mipaka katika. Nataka mipaka ifunguke leo.
I want borders to open today.
Sio wewe tu kuvuka mipaka.
Not only you to cross borders.
Kuna watu na mambo mazuri yako nje.
There are people, you have good things which are outside.
Kwa sababu ya mipaka hayawezi kuingia kwako.
And because of the borders, they cannot enter to you.
Ninaiangusha hiyo mipaka.
I pull down those borders.
Mambo mema yatatoka nje kuja kwako.
Good things will come from outside and come to you.
Watu sahihi watatoka mbali kuja kwako.
Right people will come from outside and come to you.
Ndio. Mko tayari?
Are you ready?
Toka, nitakubariki huko.
Ndio.
Inua mikono yako juu.
Go and I'll bless you there. Lift up your hand.
Sema Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia yangu.
Say, Father, I thank you for my family.
Leo ninatoka kwenye familia.
Today I go from my family.
Ninatoka kwenye nchi.
I go from the land, from the country.
Natoka kwenye ukoo.
I go from the clan.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ninatoka.
I go from.
Nimepokea upako wa kutoka.
I've received the anointing of Exodus.
Ninajichomoa kwenye utawala wao.
I take myself out of their dominion.
Ninajichomoa kwenye maagano yao.
I take myself out of their covenant.
Ninatoka kwenye majeshi yanayowatawala.
I come out of the forces that dominate them.
Majeshi ya kwenye familia.
The forces of the family.
Majeshi ya kimikoa.
The forces of the region.
Anza kuamuru natoka.
Begin to command, I come out.
Natoka kwenye kijiji chetu, natoka kwenye nchi yangu, natoka kwenye ukoo wetu, natoka kwa jina la Yesu. Napokea upako wa kutoka, natoka kwenye kijiji, natoka kwenye mkoa, natoka kwenye nchi, natoka kwenye jamaa, kwa jina la Yesu.
Tamka natoka.
Maika
Tamka natoka. Tamka natoka.
Natoka
Kule nyumbani kwako.
natoka kwenye nchi, natoka kwa jina la Yesu.
Tamka, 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 tamka. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema ninaangusha mipaka
I pull down borders
inayotuzuia familia yetu kutoka kuvuka mipaka.
which stop the family to cross borders.
Nafuta hiyo mipaka.
I erase those borders.
Mipaka ya kuchorwa, mipaka ya kujengewa, mipaka ya kupandwa, mipaka ya kuwekwa angani.
The borders that were drawn, the borders that were built, the borders that were planted, the borders that were placed in the sky.
Naangusha kwa jina la Yesu.
I pull them down in the name of Jesus.
Mipaka inayonizuia kimafanikio,
The border that stops me in prosperity.
mipaka inayonizuia nisipandishwe vyeo,
The border that stops me not to be promoted.
vunjika.
Be broken.
Anza kuharibu mipaka.
Start destroying the borders.
Break it now.
Kwa jina la Yesu. Kila mpaka uliopandwa, kila mpaka uliowekwa kwa maneno, kila mpaka uliowekwa kwa kuchora, kwa jina la Yesu ninavunja hiyo mipaka,
Break it now. Break it now. Break it now.
Kila mpaka naondoka sasa, navunja kila mipaka, nang'oa kila mipaka iliyopandwa, iliyojengwa, naiangusha kwa jina la Yesu.
ninaharibu hiyo mipaka iliyowekwa kwenye mafanikio, iliyowekwa tusitoke, kwa jina la Yesu ninaangusha kila kiambaza, kila ukuta uliojengwa, kila ngome iliyojengwa ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaangusha na kusambaratisha kwa jina la Yesu kila uzio, kila mpaka uliowekwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninang'oa kila mpaka uliopandwa, ninaung'oa, ninaung'oa kwa jina la Yesu mipaka iliyowekwa tusifanikiwe, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kielimu, mipaka ya umaskini, kwa jina la Yesu,
Kila mipaka kwa jina la Yesu iliyojengwa, iliyowekwa leo ninaiharibu, ninaing'oa, ninaibomoa kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninabomoa kwa jina la Yesu chochote kilichopandwa ili kuweka mpaka kwenye maisha yangu, kilichowekwa mpaka kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu. Maika rika pazando rapa rika parapakata rika paraparapa rika pazederepekuta rika parapakata oh rapaparapa zakata rapo ripo yando ramakuta rapa yaderevekarapo serebebe rika
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaangusha
Katika jina la Yesu.
pazando rapa.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu,
Kwa
In the name of Jesus,
mipaka imefunguliwa
borders are opened
kwa ajili yangu na familia yangu,
for me and my family.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Inua mikono juu.
Raise up your hands, please.
Natamka mipaka ya familia yenu ya giza imeanguka.
Amen.
I declare the borders of your family of darkness are fallen.
Mipaka iliyosimama kwenye ukoo wenu imeanguka.
Amen.
The borders that stood in your family have fallen.
Mipaka ilikuwa inazuia watoto wenu kwenda mbali imeanguka.
The borders which were stopping your children not to move far are fallen.
Mipaka iliyozuia msiishi maisha marefu imevunjika.
The borders which stop you not to live for a long life, they are broken.
Mipaka inayozuia msipandishwe vyeo imekwisha.
The borders that stop you not to cross borders are finished.
Pokea upako.
Receive anointing.
Pokea upako.
Receive anointing.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Tamka na iwe nuru
I declare may it be light.
na iwe baraka kwa jina la Yesu.
May it be a blessing. In the name of Jesus.
Kabla hatujaombea passport,
Before we pray for passport,
nataka kila mmoja tusikie shuhuda. Kaa.
I want everyone to sit and let us listen to testimonies.
Shuhuda chache.
Few testimonies.
Nitaruhusu shuhuda chache sana za WhatsApp.
I will allow very few testimonies of WhatsApp.
Isa Hamisi kutoka Singida
Isa Hamis from Singida is thanking God
anamshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa aliyoyapata kupitia maji na mafuta ya upako.
with the great prosperity God through anointing oil and anointing water.
Alimwaga machimbo yake kwa mara ya kwanza.
He poured into his mining for the first time.
Kwa mara ya kwanza alipata gramu 89
For the first time. And he got 89 grams,
yenye thamani ya milioni 20.
which has the value of 20 million.
Amejenga nyumba,
He have built the house and he have bought the motorcycle.
amenunua pikipiki. Karibu tuone ushuhuda.
Welcome, let us see that testimony.
Amen. Ameanza kwa kusema usiogope. Naitwa Isa Hamisi kutoka Singida. Nilihangaika sana kwa muda mrefu kiuchumi bila mafanikio. Kwa waganga nimeenda sana, lakini sikuwa nimefanikiwa chochote. Mpaka waganga wamekula mbuzi zangu 5.
5.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini anasema sikufanikiwa chochote. Baada ya kuijua madhabahu ya Inuka Uangaze, nilikuja kwenye kongamano la kula keki na kunywa damu ya Yesu.
Endelea.
Nikaenda kuchimba dhahabu.
Aha.
Mtume, nimepata gramu 89 kirahisi sana.
Aha.
Sawa na shilingi milioni 20.
Aha.
Kirahisi kabisa mtume, nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya tope. Sasa hivi tayari nimekwisha kujenga nyumba yangu.
Aha. Tayari.
Na nashukuru Mungu, ndiyo tayari mtume.
Alikuwa anakaa hiyo nyumba hiyo hiyo. Ndio alikuwa anaishi hiyo.
Ndiyo mtume.
Aha.
Sasa hivi tayari amekwisha kujenga nyumba, lakini pia amenunua pikipiki.
Ndio hiyo hapo. Pigia Yesu makofi.
Ndiyo mtume.
Huyo mtu ameongezeka, amepungua? Huwezi kukaa kwenye upako ukabaki eneo moja. Lazima uongezeke.
Cannot stay in the anointing and remain the same. You must increase.
Unasikia ile nyumba mwenzako hapa amepiga hatua kubwa sana.
You're saying this house, your fellow have big, a very great step.
Akiendelea na imani ataenda, ataenda tu.
If he continue with faith, he will go far.
Hakuna reverse, hakuna reverse. Subira kutoka Songea anamshukuru Mungu baada ya paka kufia, baada ya paka kufia mlangoni kwake kwa upako, sasa ameolewa kirahisi.
Tabia from Songea is thanking God after a cat dying, after a cat dying to his with anointing.
Mbona hujaitafsiri hiyo? Sasa ameolewa kirahisi.
And now she's married easily.
Tuone.
Amen.
Let us see it.
Ameanza kwa kusema usiogope, amini tu. Kwa jina naitwa Subira, natokea Songea. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu Inuka Uangaze kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi nimesumbuliwa na jini mahaba tangia niko kidato cha pili. Ilifika hatua hadi nikafunga ndoa ya kijini.
Ya kimajini.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema nilikuwa sitamani kabisa wanaume, maana nilikuwa usiku nikilala anakuja tunakuwa wote.
Usiku.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema tatizo hilo limenisumbua kwa miaka 10 mtume. Nimehangaika kwa waganga wa kila aina na ilifika hatua majini wakaanza kunipa adhabu. Nikawa naumwa mwaka mzima, nilikuwa nalazwa mara 4 mtume.
Aha.
Nilitengwa na kila mtu na nilikuwa nikipata kazi nafukuzwa.
Aha.
Ilifika hatua nikakata tamaa ya maisha na watu walisema sitapona kabisa.
Aha.
Nilitoka nyumbani bila kuaga nikaenda Mwanza, nikasema bora nikafie mbali na nyumbani kwetu. Ila mtume, napenda kumshukuru Mungu sana. Baada ya kuifahamu madhabahu Inuka Uangaze, nilianza kufuatilia. Siku ya kwanza tu akafa panya mkubwa sana mtume.
Aha.
Lakini pia nikahisi siku hiyo nimezaliwa upya.
Ndio.
Na baada ya kuendelea kufuatilia maombi pamoja OPERATION KOMBOA FAMILIA, nilikuta paka mlangoni kwangu amekufa.
Paka mlangoni amekufa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Baada ya hapo mtume, nimefunguliwa kabisa, nimeolewa na magonjwa.
Tayari.
Ndiyo mtume.
Ndio huyu.
Ndio huyo mtume.
Aha.
Na magonjwa yamekwisha kabisa. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu Inuka Uangaze.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Amos kutoka Bagamoyo Anamshukuru Mungu baada ya upako amepona kidonda
Amos from Bagamoyo. He's thanking God after the anointing is healed from his wound that was releasing pus in his stomach.
kilichokuwa kinatoa usaha tumboni. Karibu tuone shuhuda hiyo.
Welcome, let us see that testimony.
Amen. Ameanza kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Amosi kutokea Bagamoyo Mapinga. Namshukuru Mungu kwa kuniponya ugonjwa ulionitesa kwa muda mrefu sana. Ghafla siku moja mtume, niliumwa na tumbo nikakimbizwa hospitali. Nilipofika huko madaktari wakasema utumbo wangu umetoboka toboka. Basi mtume, nikafanyiwa upasuaji na kurudi nyumbani, lakini nilipofika nyumbani ndio tatizo lilizidi kuwa baya sana. Maana kidonda kilikuwa kinamwaga usaha Ndiyo mtume, tena kwa wingi sana.
tumboni.
Nikarudishwa hospitali. Hapo ndio mke wangu akaamua kuja hapo Kawe kwenye maombi na picha yangu.
Akaja na picha.
Ndiyo mtume, anasema alipata nafasi ya kuwekewa mkono kwenye hiyo picha.
Aha.
Ulipoigusa tu mtume, siku ile ile usaha ulikatika pale pale.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na kile kidonda kikaanza kutoa vitu vyeusi.
Aha.
Baada ya hapo mtume, nimepona kabisa, namshukuru Mungu wa madhabahu Inuka.
Ndio huyo hapo. Ndio huyo.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Brother, mshikilie Yesu.
Brother, hold on to Jesus.
Adui alitaka kukuondoa, sasa mtumikie Mungu.
The enemy wanted to finish you. Now I bless you in the name of Jesus.
Ninakubariki kwa jina la Yesu. Tuendelee na shuhuda. Martha Philip kutoka Dar es Salaam anamshukuru Mungu baada ya upako, paka limekufa nyumbani kwake naye
Martha Philip from Dar es Salaam. She's thanking God. After the anointing, a cat died at her house too.
na ametolewa mahali tayari.
And she's already given the dowry.
Yaani kuna vitu vinawekwa ili tukuzuia.
There are things that blessed there to just stop you.
Wewe unaona ni vitu kumbe vinazuia, hakuna kuja. Utakuja kutoa mali na unakuja kufanya nini?
There is no, if you want to come and pay dowry, what are you coming to do?
Leo mipaka imeanguka.
Today, the borders have fallen.
Tusomee.
Amen. Ameanza kwa kusema Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Kwa jina anaitwa Martha Philip, nipo Dar es Salaam.
Ndiyo.
Namshukuru sana Mungu Baba. Niliomba nipate ndoa, tayari nimekwisha kutolewa mahari na ndoa ni mwezi wa 6.
Aha.
Anasema baba, sikutegemea kwani uchumba wangu ulikuwa umekufa, maana ulikuwa ni uchumba sugu wa miaka 2 bila hata mahari.
Sugu.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema ndipo nilipoamua kuja Kawe na kujiunganisha na madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndiyo.
Anasema baba, lakini pia kazini kwangu nilikuwa mkataba wangu ulikuwa umeisha mwezi wa 5. Lakini baada ya upako mtume nimekwisha kuongezewa mwaka mzima wa kazi Tayari mtume, lakini pia baada ya paka huyo kufa nimekwisha kutolewa mahari.
tayari. Paka limekufa nyumbani.
Ndiyo mtume.
Mahari natolewa nyumbani.
Ndiyo mtume.
Mipaka imeanguka.
Yeah.
Borders have fallen.
Oh. Haya, tumalizie ushuhuda wa mwisho. Regina Samsoni kutoka Kigoma.
Regina Samson from Kigoma.
Anamshukuru Mungu.
She's thanking God.
Baada ya upako, ndoa yake imerejea.
After the anointing, Her marriage is back.
Na amejenga nyumba kirahisi.
And she had built the house easily.
Tusome ushuhuda huu.
Amen. Ameanza kwa kusema arise. Kwa jina naitwa Regina Samson, naishi Kigoma Kasulu.
Ndiyo.
Apostle, uishi miaka mingi kwa ajili yetu mtume. Mimi nina shuhuda kuhusu ndoa yangu. Tulifanikiwa kujenga mtume na Mungu amejalia mwezi wa 12 tumehamia kwenye nyumba yetu. Lakini baada tu ya kuhamia kwenye hiyo nyumba, mume wangu alinibadilikia ghafla na kunifukuza.
Aha.
Anasema nilipofukuzwa mimi na mwanangu niliondoka, nikaamua kuja Dar es Salaam madhabahuni kwa ajili ya maombi.
Aha.
Baada ya kufika tu hapa mtume, uliniombea siku ile ile ulioniombea mtume.
Siku ile ile.
Siku hiyo hiyo mume wangu alinipigia simu akaniambia nirudi nyumbani, na sasa hivi nimerudi nyumbani namtukuza Mungu wa madhabahu Inuka Uangaze.
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu huko. Na wewe leo leo itakuwa, leo leo itafunguka.
And you today it will be, and today it will open.
Tusimame.
Please let us stand.
Sema Baba asante.
Say, Father, thank you For this anointing now.
kwa upako huu sasa. Asante kwa ajili ya neema yako.
Thank you for your mercy
na upako wa kuvuka mipaka.
And the anointing to cross borders.
Pale ulipo nyumbani, inua passport yako.
Where you are at home, lift up your passport.
Kama una, inua kitambulisho chako chochote.
If you don't have, lift up any of your ID.
Nacho unajua kuna Tanzania watu walikuwa wanaishi kiasara sana. Tanzania ndio mahali pekee ulikuwa unaweza kukuta mtu hana passport.
Tanzania is the only place that you find someone does not have passport.
hana kitambulisho cha taifa.
He doesn't have the national ID.
Akiwa nacho sana ni kadi ya chama.
If they have much, it's the card of the party.
Hello?
Hello.
Hello? Lakini kadi ya kupiga kura ndio anaweza kaa nayo.
And the ID of making vote.
Nazo zilikuja juzi juzi hapo. Ndio anaweza ndio unaona ndio kitambulisho cha taifa. Havikuwepo.
They were not there.
Ni sawa. Lakini hata passport
But even a passport.
ndio nchi pekee
There is the only country that I know people can live with the letter of the chairman or just the ambassador.
ambayo naijua watu walikuwa wanaweza wakaishi tu na barua ya mtendaji, barua ya mwenyekiti au balozi tu. Balozi anakufahamu. Ilikuwa ni kienyeji sana. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kulikuwa na usalama kwa sababu watu walikuwa wanaaminiana.
But it was safe because people trusted one another.
Na balozi wa nyumba kumi anajua nani amekuja leo basi. Lakini nchi zingine ulikuwa huwezi kukatiza Kenya
And the 10 house cell knows who came today. But other country could not pass by Kenya.
hatua 200 bila kuulizwa na askari, wapi kipande wewe?
It is 200 without asking, where is your card?
Kitambulisho kiko wapi?
Where is your ID?
Kwa inakuwa ni lazima,
So it becomes a must.
kama ilivyotokea kipindi cha shida ilipotokea hapa Tanzania, ulikuwa huwezi kutoka nyumbani kwako, na watu wengi wasio na vitambulisho ndio walikoma kipindi kile.
Like the way it was when there was a problem in Tanzania, you could have never left your house. And many people who did not have IDs, they suffered because they did not, they are not used.
Si hujazoea unaulizwa kitambulisho cha nini tena? Mimi
The ID, what is for?
nyumbani ni pale, hakuna cha nyumbani, kitambulisho.
My house is there. Where is your ID? There is no home. There's no house nearby.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sisi kwenye nchi za wengine ndivyo ilivyo, ndio maisha.
But in other people's countries, that is life.
Ukitembea lazima uwe na kitambulisho hapo.
If you walk, you must have your ID.
Nchi zingine lazima uwe na passport, sababu anytime kinawaka, usirudi nyumbani,
And other country, you must have a passport because anytime things won't be the same and you won't go back home.
unatafuta boda iko wapi ya karibu, mpaka wa karibu uko wapi hapo?
You look at where is the nearby border. Where is the nearby border?
Sasa hiyo sisi hatujaizoea hiyo, lakini hatutaki kuwa loko hivyo.
Now that we are not used to that. But we shouldn't be that local.
Lazima tuvuke mipaka, sio kwa ajili ya vita.
We must cross border. Not for war.
Vuka mipaka kimafanikio, vuka mipaka kimaendeleo, vuka mipaka kimaisha.
Cross border for prosperity. Cross border for development. Cross borders for life.
Amua kwamba miezi mitatu hii lazima niwe na passport yangu.
Decide that these 3 months I must have a passport.
Inua juu mikono yako, sema Baba, ninaomba rehema kwa haya yote ambayo hatukujua.
Lift up your hands. Say, Father, I ask for mercy to all the things that we didn't know.
Tunaomba rehema kwa ajili ya familia, na laana zilikuwa zinafanya kazi kwenye familia.
We ask mercy for our families and the curse that we're working in the family.
Anza kuomba rehema.
I start asking for mercy.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba rehema
Omba rehema pale ulipo mpaka nyumbani,
Ask for mercy where you are, even at home.
rehema Baba, tunaomba rehema. Baba, rehema zako ziwe juu yetu pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako.
Yakalabo shekete rabo shalababa.
Baba, uturehemu.
Tunaomba rehema kwa ajili ya familia yetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, ututakase. Baba, naomba rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, pale nilipokwenda kinyume Bwana, naomba msamaha wako Bwana, unioshe Baba, rehema zako e Bwana zinitakase Bwana, naomba rehema zako Mungu juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, juu ya ndugu zangu.
Kila makosa, kila dhambi, kila uovu uliofanyika wa kuvuka mipaka, kwa jina la Yesu. Rabo shakata rabo sherebe yakababa shirabo shekete riabo Ola baba shira baba sherebe karabo shira baba yanda rabo shekerebe shira baba zakata rabo sherebe karabo shira baba yakara baba shira baba baba sherebe bebe eka baba dora makuta eka baba shira baba
Naomba rehema zako Baba katika jina la Yesu. Bwana unirehemu, Bwana ukanitakase, ukanisafishe Baba. Rehema zako Baba ziwe juu yangu Bwana, juu ya familia yangu, juu ya ndugu zangu, juu ya ukoo wangu, juu ya ndugu zangu Baba,
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, say, Father,
Sema Baba, asante kwa upako wa kuvuka mipaka katika jina la Yesu Kristo.
thank you for the anointing of crossing borders. In the name of Jesus Christ.
Inua passport, sema kwa jina la Yesu, wewe passport, sijakuchukua ili ukae mkononi au mfukoni, nimekuchukua ili ugongwe mihuri nivuke mipaka,
Lift up your passport, say, in the name of Jesus, you passport, I did not take you to be in my pocket or in my hand. I've taken you to be stamped seals for me to cross borders, to get a visa and cross borders.
nipate visa nivuke mipaka. Iambie hautakosa visa tena.
And tell it you won't lack a visa ever.
Na wewe mwenye kitambulisho tangaza, nitakuwa na passport ndani ya miezi mitatu.
And you with that visa, I will have a passport in 3 months.
Wewe mwenye passport itangaze kwamba miezi mitatu kabla haijaisha nitakuwa nimesafiri.
eka baba
And you with passport declare in 3 months before the end I'll travel.
eka baba sherebe karabo shira baba yanda ramo shekete ria baba zakarabo sherebe kwa miezi mitatu nitakuwa nimetoka nje, nitakuwa nimesafiri.
Tamka, tamka.
Maika raba sherebe karabo shira baba zakata rabo sherebe karabo yakababa shirabo karabo shira baba yakarabo shekete ria baba Zakata rabo sheleve karabo.
Riposakata rakokoshete rikokos.
Yaka pa pa ra pa pa ra pa pa ra pa pa.
Roma rababayanta rakokosakata raraboshete.
Rikabo zeleve karabo shikaraba.
Ripashakata rabose.
Hura kata rabo sheleve karabo.
Okrazekete rikosayata. Rapapashata rakokosete
Ora ba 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 ba.
Katika jina la Yesu.
rikosa. In the name of Jesus.
Inua mafuta yako chupa moja.
Lift up your oil, one bottle, and lift up oil wherever you are.
Inua popote ulipo mafuta. Kama unachukua hata maji inua juu.
Even if you don't have oil, lift up water.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Father, thank you for the oil.
Naachilia upako wa kuvuka mipaka.
I release anointing of crossing borders.
Upako wa kuvuka mipaka.
Anointing of crossing borders.
Kuangusha kila boda, kila mipaka, kila vizuizi, mipaka ya angani, mipaka ya ardhini, mipaka ya kwenye maji, ifunguke kwa ajili ya watu wako.
To pull down every border, every border, every barrier, the borders of the sky, the borders of the ground, the borders of the waters. May they open for your people.
Mafuta, pokea upako. Chukua mafuta, fungua paka kwenye kipaji cha uso
Oil, receive anointing. Take the oil, anoint your forehead,
na kwenye utosi na kwenye kipaji chako cha uso.
on the crown of your head and your forehead.
Paka tangaza kuanzia sasa mipaka imefunguka.
Declare from now borders are open.
Nitavuka mipaka usiku na mchana, nitasafiri.
I'll cross borders day and night.
Nitafanikiwa.
I will travel.
Navuka mipaka kiuchumi, kibiashara, kazi, safari za kikazi, mipaka ya kiuchumi.
I'm crossing borders in economy, in business, work.
Tangaza na mipaka ya kibiashara navuka.
I'm crossing even the borders of business.
Mipaka kwenda kwenye cheo kingine navuka.
The borders to go to another title, I cross it.
Vuka mipaka
Cross borders.
katika jina.
In the name.
Weka mkono kwenye utosi.
Lay hand on the crown of your head.
Natamka mipaka imefunguka.
I declare borders are open.
Mema yatakujia popote ulipo.
And good will come to you wherever you will be.
Vyeo na kazi nzuri zitakujia popote ulipo.
Titles and job will come to you wherever you are.
Mafanikio yatakujia popote ulipo.
Prosperity will come to you wherever you are.
Pokea upako.
Receive anointing.
Pokea upako.
Receive anointing.
Natamka
I declare borders are open.
mipaka imefunguka. Weka mkono kwenye utosi, mwambie Mungu, niumbie mawazo mapya, akili mpya.
Lay hand on the crown of your head and say, God,
Ninaomba akili mpya ya kuvuka mipaka kimataifa.
I need a new mind. I need a new mind of crossing borders internationally.
Ya kuvuka mipaka.
Watangazie watoto wako kuvuka mipaka.
Baba, katika
Na kama uko nyumbani, watamkie watoto wako baraka, waweke mikono, tangaza na achilia mafuta ya baraka juu yenu. Baraka ya kuvuka mipaka.
Baba, natangaza
Shikilia kichwa chako. Natamka mipaka yako imefunguka.
I declare your borders are open.
Mipaka ya kibiashara kwako imefunguka.
The borders of business to you are open.
Malango ya uchumi wako yamefunguka.
The doors of your economy are open.
Kila geti limefunguka kwa ajili yako.
Every gate is open for you.
Mambo mema yatakujia kutoka kokote aliko.
And good things will come to you wherever they are.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na watu sahihi watakujia kutoka kokote waliko.
And right people will come to you wherever they are.
Vyeo, kazi zitakujia.
Titles, jobs will come to you.
Zitakukimbilia mbio kwa jina la Yesu.
They will run to you. In the name of Jesus.
Pokeeni baraka.
Receive blessing.
Pokeeni kibali.
Receive favor.
Amen.
Amen.
Bila kuchelewa, kila mmoja shika maji yako.
Without further ado, everyone hold your water.
Baba, naachilia upako kwenye maji haya.
Father, I release anointing into the water.
Nayaweka wakfu kuwa maji ya upako, kuharibu kila madhabahu za giza kwenye familia, kila majeshi ya giza kwenye familia, kila kinachotema laana kiteketezwe, kila chemichemi mbaya ikaushwe.
I consecrate them to be anointing water, to destroy all altars of darkness in the family. Every altar of darkness in the family. Whichever throat curse may it be burned. Every evil fountain may it be dried up.
Maji pokea upako katika jina la Yesu.
Water receive anointing in the name of Jesus.
Chukua maji, anza kurusha kwenye nyumba yako,
Take the water, begin to sprinkle in your house.
achilia kwenye familia yako, achilia kwenye nyumba yako, achilia kwenye ukuta wako, achilia kwenye nyumba yako, achilia kwenye familia yako, achilia maji ya upako, achilia maji ya upako, achilia maji ya upako, achilia maji ya upako, kila malusha, kila chumba, kila sebule, kila eneo la mtaa ndani yako ya nyumba yako, nje rusha kwa jina la Yesu Kristo.
Release in your family. Release in your house. Release in your wall. Release in your house. Release in your family. Release anointing water. Release anointing. Release anointing water. Release anointing water. Everywhere, every room, every sitting room, every area of the street of your house, outside, sprinkle in the name of Jesus Christ.
Amen. Inua mikono juu, pokea baraka in Jesus name.
Amen. Lift up your hand. Receive blessing. Kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu, sema Baba, ninaombea maombi 12.
Lift up your hand, say, Father, we pray for 12 prayers.
Naomba umtendee kila mmoja wetu, itendee kila familia, kila aliyeomba, Maombi 12.
12 prayers.
Umjibu Bwana, umtendee Bwana kwa utukufu wako, katika jina la Yesu.
Answer them, O Lord. Answer them, O God. For your glory. In the name of Jesus.
Ee Mungu wa mbinguni, tenda kwa utukufu wako.
O Heavenly God, answer for your glory.
Paza sauti, ombea maombi 12.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo wa maombi 12 ambao umetupa mtumishi wako.
Raise your voice and pray for 12 prayers.
Tunayainua mbele zako Mungu maombi 12 Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwanamke, kila mwanaume, kila kijana, kila binti aliyeandika maombi 12 tunayainua mbele zako Mungu, kamtendee Mungu, kamfungue Mungu, kamponye kwa jina la Yesu.
Fanya hivyo, omba.
Bwana, tende kwa nguvu zako, tende kwa uweza wako, sawa sawa Bwana, na alichoandika.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. Kila mmoja shika dhabihu yako ya kujimaliza.
Everyone hold your sacrificial offering, finish yours.
Na wewe uliyeko nyumbani, shika simu yako niiombee.
And you're at home, hold your phone, let me pray for you.
Inua juu. Baba, ninabariki simu hii, iwe baraka isiwe baraka, ikalete mafanikio kuanzia sasa.
Father, I bless this phone. Be a blessing and a bad luck. May it come with prosperity from now.
Popote alipo mtu huyu, nimeibariki simu yake, italeta habari njema.
Wherever this person is, I bless his phone. Will come with good tidings.
Inua juu dhabihu yako kila mmoja, na uliye nyumbani, inua simu yako kwa ajili ya kutoa mbegu ya imani, mbegu ya Injili, dhabihu au shukurani.
And at home, the seed of the gospel of thanksgiving.
Inua juu.
Lift it up.
Baba, naachilia baraka juu ya kila familia, kila nyumba.
Father, I release blessing of every family, every house.
Naachilia double favor, baraka za mafanikio kiuchumi, kibiashara, kwenye kazi, kwenye miradi.
I release kibali mara mbili. Blessing of prosperity in economy, in business, at work, in projects.
Pokea baraka, Pokea kibali, mkaongezeke, msipungue, mkazidishwe, msigawanyike kiuchumi, ukapandishwe kila mahali kimafanikio.
Receive blessing. Receive favor. May you increase and not decrease. May you multiply and not be divided May you be promoted everywhere and prosper.
Hakuna mipaka ya kukuzuia.
There is no borders to stop you.
Na kubariki.
I bless you.
Unapopeleka injili, pokea baraka.
As you stand the gospel, receive blessing.
Unapotoa dhabihu ya kujimaliza, pokea baraka.
As you give the seed of finishing yourself, receive blessing.
Unapotoa sadaka yako, pokea baraka.
As you give your offering, receive blessing.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Kimbia, weka kwenye chombo.
Run and put in a vessel.
Na wewe uliyeko nyumbani, tuma mbegu yako ya injili, tuma sadaka yako.
And to you at home, send your seed of the gospel. Send your offering.
Unaituma sadaka, shukurani, dhabihu, tuma sawasawa na moyo wako unavyosikia kumtolea Bwana.
You're sending offering, sacrifice, Send according to how God you feel like giving to God.
Lakini popote pale ulipo, kama uko nyumbani, tuma mbegu ya injili.
But wherever you are, if you are at home, send the seed of the gospel.
Mwambie Mungu, napeleka injili.
Tell God I stand with the gospel.
Kama unatuma 50,000 tuma, 20,000, 30,000, 20,000, 10,000, 5,000, tuma sawasawa na Mungu alivyokuwezesha.
If you're giving 50,000, 20,000, 50,000, 20,000, 10,000, 5,000, send according to how God have enabled you.
Pokea baraka, pokea kibali.
Receive blessing. Receive favor.
Endelea kutuma, pokea neema.
Keep on sending, receive grace.
Endelea kutuma, pokea kibali. Na namba hizo zinaanza kutajwa na mtangazaji wetu.
Receive favor. And the numbers will begin to be mentioned to the presenters, to you who listens on radio.
Wewe unasikiza kwenye redio, fuatilia hizo namba na utume kwa jina la Yesu Kristo.
Follow up those numbers and please send in the name of Jesus Christ.
Wakati huu
This time.
Na moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji popote ulipo, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer ametoa maelekezo hapa ya wewe kutuma sadaka yako moja kwa moja usiku wa leo katika Operation Komboa Familia. Basi shiriki baraka hizi kwa kutuma sadaka yako kama ambavyo mtumishi wa Mungu ameelekeza kwa namba ambazo ninakutajia hivi sasa. Nambari ya kwanza, namba ya M-Pesa ambayo ni 0754 32 0084, 0754 32 0084. Jina hapo litatokea Arise and Shine. Lakini pia unaweza kutuma kupitia namba ya Yas, yani namba ya Tigo ambayo ni 0718320084. Ninarudia tena 0718320084. Jina hapo litatokea Boniface Mwamposa. Hiyo ni namba ya Yas, yani Tigo. Lakini pia unaweza ukatuma kupitia namba ya Airtel Tanzania ambayo ni 0686 593060. Ninarudia tena, hiyo ni Airtel 0686 593060. Jina hapo litokea Boniface Mwamposa. Lakini pia unaweza kutumia namba ya Airtel nyingine ambayo ni 0784 39 0053. Ninarudia tena, hiyo ni Airtel 0784 39 0053. Jina hapo litatokea Boniface Mwamposa. Lakini pia unaweza kutumia namba ya Halopesa. Tumia namba ya Halopesa ambayo ni 06 27 681 786. Ninarudia, namba ya Halo Pesa ni 0627 681 786. Jina hapo ni Boniface Godwin Mwamposa. Lakini pia unaweza kutumia namba ya lipa namba ya M-Pesa. Lipa namba ya M-Pesa ni namba 51. Wakati huu basi tu moja kwa moja upate upako huu.
In the name of Jesus.
Ninakuachilia baraka.
I release you your blessing.
Wewe unayetazama, inua simu yako na wewe tume.
You who watch, you lift your phone.
Inua simu yako.
Lift up your phone.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Pokea baraka.
Receive
Ninaachilia upako unayetazama kwenye redio, kwenye TV, mtandao, pokea baraka.
I release anointing you watch on TV, social media, receive blessing.
In Jesus' Naomba watu wa fungu la kumi na shukurani wote waje mbele.
Kwa jina la Yesu.
Naomba watu wa kwenye redio wawekee simu pale, namba za simu, na mtangazaji aanze kuzitaja tena, aanze upya.
Amen. Moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji, Na mtumishi wa Mungu ameelekeza hapa, tusitaje tena namba kama ambavyo nilikutajia pale mwanzo, ninarudia tena, andika vizuri na tuma kama ambavyo Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer Somba Somba ameelekeza hapa, na tuma kama ambavyo ninakutajia sasa.
Waliopo Tanzania, waliopo Kenya, nchi.
Namba ya kwanza tena ninarudia kwa maelekezo, namba ya kwanza ya M-Pesa ni namba 0754 32 0084. Hiyo ni M-Pesa ambayo jina linatokea Rise and Shine. Ninairudia tena 0754 32 0084. Jina hapo linatokea Rise and Shine. Lakini pia unaweza kutumia namba ya Tigo, yani namba ya mtandao wa Yas ambapo ni 0718 32 0084. Narudia 0718 32 0084. Jina hapo ni Boniface Mwamposa. Lakini pia tumia namba hii ya Airtel. Zipo nambari mbili za Airtel, lakini naanza na hii namba ya kwanza ambayo ni 0686 59 30 60. Narudia tena 0686 59 30 60. Jina hapo ni Boniface Mwamposa. Lakini namba nyingine ya Airtel ni 0784 39 0053. Narudia tena 0784 39 0053. Jina ni Boniface Mwamposa. Lakini pia namba ya Halo Pesa ni 0627 681 786. Halo Pesa namba ni 0627 681 786. Jina ni Boniface Godwin Mwamposa. Lakini pia lipa namba ya M-Pesa ni namba 51977040. Jina ni Partners Arise and Shine. Hiyo ni lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 51977040. Lakini pia lipa namba ya Yas ni namba 18 89 92 16. Narudia tena hiyo namba, lipa namba ya Yas ni namba 18 89 92 16. Wakati ukiwa nyumbani sasa, nyenyua maji yako na mtumishi wa Mungu anaachilia upako.
Anointing.
Amen.
Amen.
Inua maombi 12 na mafuta kama ulikuja ombea, inua juu.
Lift up your 12 prayers and the oil.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji na kwa ajili ya mafuta na ajili ya baraka ya upako.
Father, I thank you for the oil. I release blessing of anointing.
Uwe mafuta ya upako.
Be anointing oil.
Baba, naombea maombi 12.
Father, I pray for 12 prayers.
Mtendee kila mmoja.
Answer everyone.
Amen.
Amen.
I love you.
Nawapenda.
Jumapili ni kongamano kubwa la ukombozi wa siku ya kuzaliwa.
On Sunday is a big conference of the redemption to your birthday.
Don't miss. Wangapi atakula keki?
Score say how many will eat the cake?
Una furaha?
Are you happy?
Tuwaishe upako nyumbani.
Please rush the anointing home.
Sadaka ya ibada.
Sadaka mlikuwa hamjatoa? Mbona mnatoka sasa? Eh? Ni vizuri sana kujua siri za ufalme. Shika sadaka yako nikuombee, pastor atakuwa anamaliza hapa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka.
Father, I thank you for the offering.
Ninaibariki kwa jina la Yesu Kristo.
I bless it in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pastor Ima.
Mtazamaji popote pale ulipo, Mtumishi wa Mungu sasa amekamilisha katika OPERATION KOMBOA FAMILIA, lakini endelea kubaki hapo kwa sababu mtumishi wa Mungu sasa anakwenda kuachilia upako ambao hapo hapo nyumbani unakwenda kupokea uponyaji pia, kwa sababu hivi sasa anakwenda kuwagusa na kuonana na mtu mmoja mmoja kwa wale watu wa mikoa mbalimbali ambao walikuwa wameandika, wamechukua kadi zao. Ndio muda huu sasa ambapo mtumishi wa Mungu anakwenda kuwawekea mikono watu mbalimbali ambao wako hapa hivi sasa, na zoezi linakwenda kuanza na mtumishi wa Mungu sasa yuko tayari kwa ajili ya kuweka mikono kwa watu ambao wako hapa. Lakini wewe ambao uko nyumbani tunakuwekea pia live, ili na wewe pia ukiwa hapo unapokea upako. Kama ni mgonjwa pia na wewe pia unaweza kusema kwenye moyo wako kwamba hii nguvu ambayo mtumishi wa Mungu iko ndani ya mtumishi wa Mungu na inaponya watu hapa Kawe, ikufikie hapo ulipo, itakuwa vile vile na utapokea bila shaka yote. Na mtumishi wa Mungu sasa anakwenda kuanza zoezi la kuweka mikono kwa watu mbalimbali, watu kutoka mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali. Leo ndio siku yao, mtumishi wa Mungu anawawekea mikono. Hakika ni baraka na utukufu ni kwa Mungu ambaye anamtumia mtumishi huyu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na Mungu amempa hii neema kusaidia watu wote, dini zote, bure kabisa, bila gharama zozote. Hakika ni baraka, na mtumishi huyu anakwenda kuanza ile zoezi sasa, lakini wewe unaifuatilia moja kwa moja kwenye Zoom, kwenye YouTube, kwenye radio. Hakikisha pia unajiunganisha na sema moyoni mwako kwamba huu upako unaoponya watu hapa na mimi pia unifikia hapa nyumbani, itakuwa vile vile kama ambavyo naamini. Na wakati huu sasa mtumishi wa Mungu anakwenda kuanza ile zoezi. Kama unaweza kuona watu ni wengi kweli kweli, anakwenda kuwawekea mikono na wote wanakwenda. Naam, tupate maelekezo sasa kutoka kwa mtume akizungumza jambo.
Angalia imani sasa, neno la Mungu. Sawa? Hakuna ugonjwa mkubwa mbele za Mungu. Huo ugonjwa ulikuwa unakusumbua umekuwa mkubwa kwenye ufahamu wako tu, lakini sio mkubwa mbele za Mungu. Kwa hakuna ugonjwa wenye nguvu ya kusimama mbele ya neno la Mungu. Kila ninayekuwekea mkono, wewe omba tu Mungu, mtumishi wako anifikie hapa niweke mkono. Amini tu, mtumishi wako akinigusa nimepona, nimepokea, nimefunguliwa. Na usitegemee kwamba nitakaa kwako dakika mbili nikakuombea, nitakugusa tu na Mungu atakuponya tu. Sawa? Utapona tu, utafunguliwa tu. Na nikisha kukugusa mara moja, mimi ninapita, wewe anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya. Anza kushukuru Mungu, asante nimepona. Hautarudi nyumbani na tatizo lako. Leo utarudi umepona, utarudi umefunguliwa, hautarudi na shida yako tena. Sema amen. Tatizo lako wewe usiniambie kansa, HIV, vyote mbele za Mungu ni takataka. Sawa sawa? Kila anayekugusa leo kwa jina la Yesu utapona na utafunguliwa. Na ninapokugusa tu, ufalme uliokuwa unakutesa unakuachia na kuondoka. Tatizo lako limekwisha. Baba, asante kwa ajili ya watu wako hawa na watu wote waliopo pale. Asante kwa ajili ya uponyaji wako Mungu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako ya uponyaji. Kila anayemgusa apokee muujiza, uponyaji na maajabu yako yatendeke. In Jesus name. Amen.
Naam, mtumishi wa Mungu tayari sasa kama ambavyo ameachilia neno hilo, na wewe ambaye uko nyumbani sasa amini tu kama ambavyo mtume anaendelea kuwekea mikono watu hapa wanapokea uponyaji. Wewe pia ambaye uko nyumbani amini tu, nguvu za Mungu zinakufikia hapo na utapokea. Tazama ambacho mtumishi wa Mungu ambacho kinafanyika hapa, na wewe pia ukiwa nyumbani jiunganishe na ukiamini kabisa kwamba hii nguvu ambayo inaponya watu hapa Kawe pia inakufikia hapo nyumbani na unapokea bila shaka yoyote, kwa sababu hakuna gumu kwa Mungu kama ukiwa na imani. Na mtumishi wa Mungu amezungumza hapo kwamba amini tu na wala usiogope. So wewe ambaye uko nyumbani, watu wanafunguliwa hapa Kawe, na pia wewe ambaye uko nyumbani pia utafunguliwa. Amini tu na sema moyoni mwako kwamba na mimi nataka kupokea leo. Leo ni siku yangu, itakuwa vile vile, kwa sababu hakuna gumu hapa, yote yanatendeka. Na zoezi linaendelea hapa, mtumishi wa Mungu anaendelea kuwekea mikono watu kadha wa kadhaa ambao wako hapa, na kila anayewekewa mkono kuna jambo linatendeka. Inawezekana pia nawe unatamani kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu, ni bure kabisa, hakuna gharama wala hakuna malipo, ni bure kabisa. Na zoezi linaendelea na nguvu ya Mungu ikiendelea kuwashukia watu ambao wako hapa, kama ambavyo unaweza kuona watu wanawekewa mikono hapa wanasimama na kuanza kutembea. Na wewe pia ukiwa nyumbani hapo, amini tu, utafuata hiki ambacho kinaendelea hapa, na wewe pia utapokea uponyaji, kwa sababu hapa yote yanawezekana, hakuna gumu hata moja. Lolote ambalo ni gumu ni gumu kwako wewe kama mwanadamu, lakini kwa Mungu hakuna gumu. Ndio maana tunaweza kuona hapa watu wana changamoto kadha wa kadha, lakini wanapokea uponyaji na afya zao zinarejea katika ubora wa hali ya juu. Na mtume bado anaendelea na zoezi hapa, na watu ni wengi kweli kweli, lakini bado mtumishi wa Mungu amepewa hii neema na Mungu amempa upako kusaidia watu wote, dini zote, bure bila gharama. Naam, tayari hapa kuna muujiza umetokea.
Iko wapi
Baba alikuwa hawezi kutembea, lakini
Umepona. Ulikuwa na gongo kasema naliacha naenda kupona. Umepona. Tembea. Pigia Yesu makofi. Wewe ulikuwa unatembea nini?
Naam, mtazamaji, kama ambavyo
Ulikuwa unatembeaje na hiyo fimbo? Ulikuwa unatembea nayo? Tuonyeshe vile vile. Hivyo ulikuwa usipotembelea fimbo ulikuwa unasikia nini? Yesu amekuponya. Tembea. Tembea, tembea. Hawa wote wawili. Tembea. Huyu mwingine hapa.
Ndio mtazamaji, kama ambavyo unaona watu wanapokea mifunguliwa hapa. Baba hapa alikuwa hawezi kutembea, lakini baada ya upako amepokea uponyaji. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, hujatembea kwa muda gani?
Yaani nimetembea, nilikuwa natembea lakini natembea kwa shida sana, mguu ulikuwa ukunja kama unavyokunja hivi.
Baada ya maombi sasa hivi nini kimetokea?
Sikia mguu yani hauumi kabisa, najisikia niko vizuri, hata kutembea naona napiga mara nini, nilikuwa nashindwa hata kupiga mark time kama Nilikuwa natembea nilikuwa na maumivu makali sana.
Huwezi kabisa. Sasa hivi Hii hali imekutesa kwa muda gani?
Imenitesa zaidi ya mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Ulienda hospitali?
Nimeenda hospitali nikakatwa nyama hapa nikabandikwa pale, lakini sijapona.
Hukupona?
Sikupona.
Ulilipa shilingi ngapi hospitali?
Nilipa hela nyingi kama 850,000.
800,000, lakini hukupona.
Sikupona.
Sasa mtumishi wa Mungu leo amekuwekea mkono hapa. Umelipia shilingi ngapi?
Bure.
Hujalipia chochote?
Bure.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kuna watu wako nyumbani sasa hivi wana changamoto. Unawaambia?
Naombea wafike hapa. Wafike hapa, sio wafike waone miujiza ya Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Ni baraka sana, watu wanaendelea kufunguliwa hapa. Hakika ni baraka. Watu wanaendelea kufunguliwa hapa, hakika ni baraka. Na ni watu wengi wanafunguliwa hapa, mambo makubwa yanatendeka. Wewe ambao uko nyumbani pia sema moyoni mwako kwamba na wewe unataka kupokea kama ambavyo watu hapa wanapona, na wewe hapo nyumbani pia utakuwa unapokea vile vile, na ndicho ambacho kinaendelea hapa. Niko baba hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Jina lako nani?
Joseph Buga.
Joseph, ulikuwa na shida gani wewe?
Mimi nilikuwa na shida nyingi. Moyo.
Umekuja hapo ukiwa huwezi kufanya nini?
Nimekuja hapa sukari ilikuwa inapanda, sielewi sasa.
Ulikuwa huwezi kufanya nini sasa?
Na kutembea mguu nilikuwa natembea kwa shida.
Kwa shida. Baada ya mtume kukuwekea mkono nini kimetokea?
Yaani niko fiti.
Uko fiti? Uko fiti kabisa?
Yaani sioni kama iko shida.
Umehangaika wapi na wapi?
Sehemu mbalimbali tu hapa nani Moi nimefika, Dodoma nimefika, Bugando nimefika. Na mguu na misumari na chuma humo ndani.
Ulienda hospitali ilishindikana?
Nilienda hospitali nikawekewa misumari na waya, Bado nikawa nachechemea.
lakini bado hukupona. Sasa hivi?
Sasa hivi nimeshaacha.
Umeshapona? Basi waoneshe watu kama tayari
Ulikuwa na?
Anasumbua na akili.
Haya, kuanzia leo umepona. Yesu amekuponya. Umepona. Shusha mguu wako chini.
Miujiza hapa. Watu ambao walikuwa na changamoto wanapokea uponyaji, na kama ambavyo unaona watu wanatembea na wanapokea uponyaji wao. Wewe ambao uko nyumbani pia na wewe jiunganishe, mambo yanatokea hapa na watu wengi wanafunguliwa pia. Utukufu kwa Mungu, na miujiza inaendelea kutendeka hapa kama ambavyo unaweza kuona. Baba alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa baada ya upako anatembea mwenyewe kama unaweza kuona. Bwana asifiwe. Hujatembea kwa muda gani baba?
Nilikuwa natembea, ile nilikuwa natembelea gongo.
Ulikuwa unatembelea gongo? Gongo liko wapi?
Gongo liko pale.
Ulikuwa unatembelea gongo? Kwa muda gani?
Na kama wiki.
Wiki. Sasa hivi baada ya maombi nini kimetokea?
Hapa bado nasikia kimgongo bado.
Okay, sawa. Hii hali imekutesa kwa muda gani?
Ina kama wiki sasa hivi.
Wiki sasa. Sasa hii gongo usitembelee tena, si ndio? Wiki baada ya maombi sasa hivi?
Ndo nasikilizia hapa.
Ah, tembea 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 tembea. Kama unaweza kuona mtazamaji, mambo makubwa yanatendeka. Utukufu ni kwa Mungu. Watu wanaendelea kufunguliwa hapa Kawe. Brother anatembea mwenyewe na alikuwa anatumia gongo kutembea. Ni mambo makubwa yanatendeka hapa Kawe, na hakika utukufu ni kwa Mungu ambaye anatenda bure kabisa kupitia mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer Somba Somba. Brother alikuwa anatembelea, sasa amepokea uponyaji, anatembea. Mambo makubwa yanaendelea kutendeka hapa na watu wanaendelea kuponywa hapa. Nguvu ya Mungu inaendelea kushuka kupitia Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na watu wanapokea uponyaji, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa sasa. Wewe ambao tafadhali na wewe pia jiunganishe na amini tu, hii nguvu inayoponya watu hapa itakutendea bila shaka yoyote, na mambo makubwa yanaendelea kutendeka hapa kwa utukufu wa Mungu kupitia mtumishi huyu Mtume Mwamposa Bulldozer. Mambo ni makubwa yanatendeka hapa na watu wanaendelea kupokea uponyaji. Niko na baba mwingine hapa ambaye naye alikuwa amelala, mtumishi wa Mungu amemgusa na sasa yuko vizuri, anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Uko vizuri? Uko sawa? Umefurahi? Amen, amen. Ni baraka sana. Watu wanaendelea kufunguliwa hapa, mtazamaji na msikilizaji. Watu wengi ambao walikuwa wamelala wamesimama baada ya mtume kuwekea mikono. Wewe ambaye uko nyumbani sasa, na wewe sema kwenye moyo wako kwamba hii nguvu inayoponya watu hapa ilifikia na mimi hapa nyumbani itakuwa vile vile. Watu wanaendelea kufunguliwa. Watu wengi ambao walikuwa wanatembea magongo wameachia magongo yao hapa na wamepokea uponyaji, na bado mtumishi wa Mungu anaendelea na zoezi la kuwekea mikono watu mbalimbali, na ni maelfu ya watu wako hapa, na mtumishi wa Mungu anakwenda kuwekea mikono wote wanakwenda kupokea uponyaji. Amini tu, yote yanawezekana. Hakika ni mambo makubwa na ya ajabu yanayotendeka kupitia mpako wa mafuta Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer. Unachotakiwa kufanya wewe ambao uko nyumbani, ndio maana tumekuwekea live hapa, maanake ni kwamba na wewe pia sema kwenye moyo wako kwamba unataka kupokea, unataka nini, itakuwa vile vile. Wewe sema tu kwenye moyo wako, Mungu anaisikia zaidi lugha ya moyoni mwako kuliko vile ambavyo unafikiri. So nguvu ya Mungu inaendelea kushuka hapa na mtume akiendelea kuachilia upako kwa maelfu ya watu ambao wako hapa siku leo, na kila mmoja ambaye yuko hapa anapokea uponyaji bila shaka yoyote, na kama ambavyo unaweza kuona wewe ambaye unatufuatilia moja kwa moja, watu wakiendelea kufunguliwa, watu wakiendelea kuponywa, na zoezi linaendelea bado hapa, na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer akiendelea na zoezi la kuweka mikono kwa mtu mmoja mmoja, kama ambavyo umeweza kushuhudia watu ni wengi kwelikweli, na hao wote ambao mtumishi wa Mungu anawekea mikono hapa hawajalipia hata mia. Kila mtu ambaye unamuona hapa anasaidiwa bure kabisa. Mtumishi huyu amepewa hii neema na Mungu kusaidia wote, dini zote bure kabisa, bila gharama zozote. Ndio maana hata hivi sasa wanaweka mikono bila malipo yoyote, bila zozote. Nguvu ya Mungu inaendelea kushuka na utukufu ni wa Mungu ambaye anamtumia mtumishi huyu bure kabisa bila gharama zozote. Popote ulipo, na zoezi linaendelea. Mtumishi wa Mungu anaendelea na zoezi hili la kuwekea watu mikono kama ambavyo unaweza kushuhudia. Wewe ambao unasikiliza kwenye radio pia, tafadhali sema kwenye moyo wako kwamba nguvu hii ikufike hapo ulipo. Wewe sema tu kwenye moyo. Na mtumishi wa Mungu pia anazungumza jambo hapa, tupate maelezo kutoka kwake ambayo atakusaidia pia.
Kwa hiyo kama ukikaa mbali utaachwa. Kama ulikuwa na karatasi, wote waje eneo hili hapa, naomba mwatangazie hivyo. Na dakika hii moja uwe tayari. Nini? Unafurahia mambo Mungu anakutendea? Sasa furahi, jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya. Weka karatasi mbele ya macho yako. Nitapita.
Endelea hapa kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametoa maelekezo kadhaa na bado anaendelea kuweka mikono kwa watu mbalimbali ambao wako hapa, na hakika ni baraka popote pale ulipo, hakikisha kwamba
Ukishagusa tu karatasi weka hapo chini.
unapandisha. Mtumishi wa Mungu anatoa maelezo kwa kea. Fuata yale ambayo yanaendelea hapa, ni moja kwa moja live kutoka hapa Angaze Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam, ambapo endelea kuweka mikono kwa watu mbalimbali ambao wako hapa. Sijui kama ndo yuko kwenye anaenda kwenye foleni ama vipi? Habari yako?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Jackson.
Jack.
Kutoka Tabora.
Wapi? Foleni ama ushawekewa mikono tayari? Ah, okay. Sawa sawa. Bariki sana waisha upako. Bwana, endelea, watu ni wengi ambao wako hapa na naendelea kuzungumza ambao wameshawekewa mikono na mtumishi wa Mungu. Ni nini kimeko wa Naam.
Mina.
Jina lako nani? Mashaka Matias, umetokea wapi?
Tabora.
Kutoka Tabora. Mtumishi tayari.
Hey.
Unajisikiaje sasa?
Najisikia yani mwili uko sawa kabisa, fresh.
Mwili uko fresh.
Hey. Kabisa yani bomba.
Ah, bomba eh.
Eh.
Sawa, umekuja hapa ukiwa na shida gani brother?
Nimleta dada yangu hapa, mdogo wangu alikuwa ana mapepo.
Sumbua kwa muda gani?
Yaani kwa kusema kwa Tanga yako tumboni kwa mama yake.
Toka akiwa tumboni.
Kwa mama yake.
Amekuwa akisumbuliwa.
Alikuwa amemsubiri sasa akue. Afikishe miaka 10.
Alikuwa anasumbuliwa na nini? Alikuwa na shida gani?
Na mapepo, yani alikuwa anasumbua takriban ya miezi 3.
Okay. Alikuwa anafanya nini? Matukio gani alikuwa anafanya?
Alikuwa anaanguka tukianza tu kusali.
Anaanguka. Mtumishi wa Mungu baada ya kumwombea sasa hivi vipi hali yako, unaonaje?
Amepona kabisa.
Amepona.
Tangu tufike hapa aingie tu na kanisani hili.
Umefurahi?
Amesema nimejisikia mwilini kama kuna kitu kimetoka. Kimeenda.
Amen. Umefurahia?
Nimefurahi sana.
Mmelipa shilingi ngapi kuombewa na mtumishi wa Mungu?
Bure kabisa.
Bure.
Bure kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ni baraka sana. Watu wanaendelea kufunguliwa hapa na mtume anaendelea kuwekea mikono mmoja. Hakika ni baraka. Bure kabisa kwa watu wote, dini zote, zozote. Naendelea bado kuzungumza na watu hapa. Niko pia na dada hapa ambaye naye amefika hapa kwenye hii madhabahu Rise and Shine. Tayari bila shaka ameshaweka mkono, si ndio? Unaitwa nani?
Naitwa Rosie.
Rosie nani?
Rose John.
Rose John. Umetokea wapi?
Kimara.
Kutoka?
Kimara.
Naam. Naona Rose wewe una furaha sana. Nini kimetoka?
Shukuru Mungu, leo imekuwa ni siku ya baraka. Tumepewa neema ya kibali cha kuvuka mipaka mbalimbali. Namshukuru Mungu, imekuwa ni siku ya neema kwa kweli.
Okay. Mtumishi Mungu pale ama ndo kwenye foleni?
Bibi yangu yeye ndo amepata hiyo.
Ameshawekewa mkono.
Yes.
Alikuja akiwa na shida gani?
Alikuwa na shida ya miguu, ana shida mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu shida moja imeshapatiwa
Alikuwa hawezi kufanya nini?
Kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Yeah.
Baada ya kuwekewa mkono pale anatembea sasa hivi.
amepata neema na Yeah.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umehangaika wapi? Umehangaika naye wapi na wapi?
Sehemu nyingi, mahospitalini, kwa waganga, hivyo. Tunamshukuru.
Hadi kwa waganga ulimpeleka? Ni wewe mwenyewe ulimpeleka?
Watoto wake wengine.
Ah, wewe kuhusika.
Hapana.
Wewe ndio umemleta hapa.
Nimemleta hapa ndio.
Ah, watu wake wengine wamepeleka kwa waganga.
Yes.
Okay. Hospitali pia mlilipa shilingi ngapi?
Ah, alifanyia operation. Alifanyia operation.
Alitoa kiasi gani cha pesa?
Alitumia bima.
Okay.
Yeah.
Lakini hapa Rise and Shine mmeombewa na mtumishi. Wewe ndio umemleta, si ndio? Labda umelipa pesa yote?
Hapana, sijagharamia kitu chochote kiukweli.
Ni bure kabisa.
Ni bure kabisa.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ni unaambia watu ambao wako nyumbani wanaotazama ndio kwa habari ya huduma mahali hapa?
Mungu yuko mahali hapa. Mungu yupo kwenye hii madhabahu, waje lakini wawe na imani. Apostle ametuambia tuamini, imani ndio kila kitu. Lakini Mungu wa madhabahu hapa yupo na anatenda na anafanya.
Amen. Ni baraka mtazamaji na msikilizaji popote ulipo, ni watu kutoka eneo wanaombewa Mwamposa Bulldozer wa madhabahu hii, na kama ambavyo unaweza kuona bado zoezi linaendelea, mtume anaendelea kuweka mikono kwa watu mbalimbali. Kumbuka kila anayeombewa hapa, wenye magonjwa mbalimbali wanapona, wenye HIV kansa wanapona. Wewe ambaye uko nyumbani, nini kinakusumbua? Usema moyoni mwako kwamba hii nguvu inayo itakuwa vile vile na utapokea bila shaka.
Mungu anaisikia zaidi lugha ya moyoni mwako. Na zoezi hapa linaendelea, mtume anaendelea kuweka mikono kwa watu mbalimbali kufunguliwa. Hakika baraka ni sasa hivi mtumishi huyu anasaidia watu wote, dini zote, bure bila gharama, na hata hao ambao wanaombea usiku huu hawajalipia hata kama ambavyo unaweza kuona watu ni wengi, lakini bure bila gharama yoyote. Gharama zote alizilipa Yesu pale msalabani, na mtumishi huyu anawaombea bure kwa neema ambayo Mungu amempa. Hakika ni baraka. Naam, hakika ni baraka. Yesu Master mtenda miujiza anaendelea kutenda hapa kupitia mpako wa mafuta Apostle BBM Bulldozer Somba Somba. Hakika ni baraka, na watu wengi hapa wanawekewa mikono na wanapokea uponyaji. Mambo yanatokea, wenye mauvimbe yanawachia, pia wenye kansa wanapona, wenye changamoto mbalimbali wanapokea. Ambaye naye naona amewekewa mkono na mtumishi.
Amen.
Jina lako nani?
Naitwa Gindu Paulo kutoka Tabora.
Gindu Paulo kutoka Tabora.
Amen.
Umefika lini hapa?
Nimefika siku ya Ijumaa.
Ijumaa. Na leo umeonana na mtumishi wa Mungu.
Nimeonana na mtumishi wa Mungu ameniwekea mkono.
Umefurahi?
Nimefurahi, nimepokea uponyaji.
Umepokea uponyaji wa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua.
Kifua. Kwa muda gani kimekusumbua kifua mama?
Miaka mtumishi.
Miaka mingapi?
Mingi tu.
Miaka mingi tu. Ulienda hospitali?
Nilienda na Nilifika.
kwa waganga? Hospitali na kwa waganga umeenda?
Nimeenda.
Lakini hujapokea?
Sijapokea.
Ulilipa kwa waganga ulipeleka nini?
Ng'ombe nyingi tu nilimaliza.
Kama ng'ombe wangapi?
Hawahesabiki.
Ila ni ng'ombe wengi.
Wengi.
Lakini haukupona.
Sikupona.
Ah, pole sana. Hospitali?
Sikupona.
Ulipeleka shilingi ngapi?
Mahela mengi tu.
Lakini pia haukupona.
Pokea uponyaji.
Sasa hapa Rise and Shine umelipia pesa yoyote?
Hamna.
Hujalipa chochote?
Sijalipa.
Nini kilikufanya uje Dar es Salaam kutokea Tabora? Uliona nini ama kusikia nini kuhusu hii madhabahu?
Upako.
Ulisikia? Na ukaja?
Nikaja.
Na ulikuwa huwezi kufanya nini wakati kifua kinakusumbua?
Yaani mwili tu wote ulikuwa unauma.
Sasa hivi Umefurahi?
nimepokea uponyaji. Nimefurahi.
Unawaambia nini watu ambao wako nyumbani wanateseka na magonjwa?
Ninawaambia waje mahali hapa. Mungu anatenda.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Ni mama huyo kutokea Tabora, Tanzania. Amefika hapa na ameombewa na mtumishi wa Mungu bure kabisa, kifua amepona, na anasema kwa waganga ilipa zaidi ng'ombe wengi na pesa nyingi pia, lakini hajapokea uponyaji. Wakati mtumishi wa Mungu hapa anaendelea kusaidia watu bure bila gharama, na kama ambavyo unashuhudia na kusikiliza ni kwamba mtumishi huyu anaweka mikono kwa watu mbalimbali ambao wako hapa na wanapokea uponyaji. Niko na dada pia hapa ambaye naye sijajua kama kaweka mkono ama ndio yupo kwenye foleni. Habari yako?
Salama.
Wewe ndio upo kwenye foleni?
Nimeshawekewa mkono tayari.
Tayari?
Ndio.
Unajisikiaje kuwekewa mkono na mtume?
Najisikia furaha sana.
Umetokea wapi kwanza?
Nimetokea Tabora.
Unaitwa?
Naitwa Rebeka kutoka Kaliua.
Tabora, Kaliua. Mtumishi wa Mungu leo amekuwekea mkono hapa. Una furaha sana?
Nina furaha sana.
Na nini ambacho kimekuwa tofauti baada ya mtume kuweka mkono kwako?
Yaani mimi najisikia tu furaha moyoni baada ya kuwekewa mkono.
Ulikuja ukiwa na shida gani?
Nilikuja hii ni mara kama ya tatu hivi nakuja hapa. Nilikuja nikiwa naumwa madonda. Na Mungu, kwenye miguu nilikuwa na madonda, yani nilikuwa na Kama mapunye.
Madonda ya nini? kwenye miguu. Kwenye miguu.
Kwenye miguu. Lakini namshukuru Mungu nimepona.
Na hiyo hali imekutesa kwa muda gani?
Imenitesa kwa mwaka mzima.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kufuatilia Rise and Shine?
Niliambiwa tu na mtu nikaanza kufuatilia, na namshukuru Mungu nilivyofuatilia nimepona.
Ndio.
Ndio.
Mtu alikwambia, baada ya kukwambia
nikafuatilia na pia nimepona.
Umepona tayari? Umefurahia?
Sana.
Umelipia kiasi gani?
Sijalipia chochote.
Bure kabisa.
Bure kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ni baraka sana dada huyo ambaye naye ametokea Tabora vile vile, Mungu amemtendea. Hakika ni baraka. Utukufu ni kwa Mungu ambaye anatenda bure kupitia Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer Somba Somba. Na kama ambavyo unaona anaendelea kuwekea mikono wa watu na watu wanapokea uponyaji. Wenye magonjwa yote wanapokea afya. Sasa wewe ambaye uko nyumbani unasikiliza kwenye radio, jiunganishe na huu upako, kwa sababu upako huu hauna mipaka, hauzuiliwi na mipaka yote, na umbali sio tatizo pia. Na maana watu wengi wanafunguliwa hapa bure bila gharama. Niko pia na dada hapa, naona ana furaha sana. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Elizabeth Alois.
Elizabeth Alois, umetoka wapi?
Alois. Nimetokea Kalole.
Wapi?
Kalole, kata ya Lungwa, ila Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Ah, mkoa wa Shinyanga. Umetokea Shinyanga mpaka hapa leo.
Ndio.
Nani alikwambia habari za hapa ukaamua kuja hapa na leo umewekewa mkono hapa?
Aliniambia dadangu, nilikuwa nasumbuliwa uzazi, akaniambia twende huku kwa mtumishi akakuombee. Nimeshukuru sana kuniwekea mkono, maana siku ya kwanza tu nimeingia hapa nikajisikia furaha sana.
Na mtume akakuwekea mkono.
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Na unaamini nini sasa baada ya mtume kuwekea mkono leo?
Nitaamini, maana na imani kubwa nitapona.
Unaamini mambo atakuwa super? Sasa umehangaika wapi na wapi kwa ajili ya changamoto hiyo?
Kwa waganga nimetoa gharama nyingi sana.
Umetoa shilingi ngapi?
Nimetoa kama 700,000.
700,000 kwa waganga?
Ndio.
Lakini haujapona?
Sijapona, ila nikaona nifike hapa.
Hapo umelipia pesa yote kuonana na mtume?
Hapana, sijalipia.
Bure kabisa.
Bure kabisa.
Umefurahia?
Nimefurahia.
Nini unawaambia watu wa nyumbani?
Nawaambia tu jamani, tumwamini Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Baraka sana kwa waganga, wanalipa pesa lakini hakuna matokeo. Arise and Shine, kuna matokeo, mambo yanakuwa bila shaka. Niko na mama mwingine hapa ambaye naye ametoka kuonana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako nani?
Naitwa Adelina Alexander.
Adelina, umetokea wapi?
Tokea Bukoba.
Kutokea Bukoba. Umeshaonana na mtume tayari, sio?
Tayari ameshanigusa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Umekuja hapa ukiwa na shida gani?
Nikiwa na shida ya tumbo linaniuma na moto unawaka mwili mzima.
Mwili mzima. Baada ya mtume kuwekea mkono, nini kimetokea?
Sasa hivi nasikia niko vizuri.
Uko vizuri.
Mungu.
Na hii hali imekusumbua kwa muda gani?
Mtume kwa kipindi cha miezi kama mitatu.
Ulienda hospitali?
Nilienda hospitali, nimepewa madawa, nimekula, lakini sijapata majibu, lakini kwa hapa nimepona bure.
Hospitali ulilipa shilingi ngapi?
Nimelipa hela nyingi.
Hapo umelipia shilingi ngapi?
Sijalipa chochote.
Unawaambia nini watu kuhusu Arise and Shine?
Wafike hapa waguswe na mtume, wapate kuona matukio yaliyoko hapa.
Mungu akubariki sana.
Panaponya.
Amen. Baraka sana mama huyo, Mungu amemtendea, hakika ni baraka. Anaendelea bado kuzungumza na watu na mtume pia anaendelea kuwaombea watu, na mimi kazi yangu ni kuzungumza na hawa watu ambao wanaombewa hapa. Je, mtume anapoombea nini kinatokea? Ndio kazi yangu, niko hapa siku ya leo, hakika ni baraka, na kila anayeombewa hapa mambo yanakuwa, wengi wanapokea uponyaji, wengi wanafunguliwa. Niko pia na dada hapa, habari yako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Rosemary Agustini.
Umetokea wapi?
Kagera.
Kutoka Kagera. Hiyo manake Kagera sehemu gani? Bukoba. Mbali kule.
Mbali mno.
Nini umekiona ambako umeamua kuja hapa?
Mimi nilichokiona, nilisikia kwamba kuna maombi, kuna mtumishi Dar es Salaam.
Uliamini amini kirahisi rahisi tu?
Nilianza kutumia
ukiwa kule.
Maombi Bukoba.
ukiwa kule kule ukaanza kutumia Bukoba kule. Uliona matokeo?
Niliona matokeo.
Oh, ndo kaamua kuja sasa.
Aha, nikaja huku Dar es Salaam.
Okay.
Nasumbuliwa na mgongo, kiuno.
Nini kimetokea baada ya maombi pale?
Yaani ninajisikia faraja, nimepona.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani siwezi kuinama, kusimama, yaani nasikia miguu yote inauma.
Kuinama ulikuwa huwezi?
Nilikuwa siwezi.
Sasa hivi?
Yaani naweza kabisa, nainama na kuinuka.
Nani amekutendea?
Mungu.
Hii hali imekusumbua kwa muda gani?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Mitatu.
Unawaambia nini watu kuhusu Yesu alikutendea bure bila gharama?
Na watu nawaambia kwamba waje wafike hapa kwa Mtume Mwamposa, yani watapona bila gharama yoyote ile.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ni baraka sana, ni live kutoka Kawe, Dar es Salaam, wakati mtumishi wa Mungu akiendelea na zoezi la kuwekea mikono watu mbalimbali ambao wako hapa, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa, watu wanawekewa mikono na wanafunguliwa. Kumbuka wewe ambaye uko nyumbani pia, sema moyoni mwako kwamba hii nguvu ambayo ina watu pale Kawe inifikia na mimi hapa, itakuwa vile vile, hakuna gumu, utapokea uponyaji bila shaka yoyote. Yesu mtenda miujiza yuko ndani ya mtumishi huyu Mtume Mwamposa Bulldozer. Ndio wataweza kuona watu ambao wana kansa hapa wanapokea uponyaji, watu wenye HIV wanapona, watu ambao wanatembelea magongo kwa muda mrefu wametembelea magongo, baada ya upako wametupa magongo. Na hapo ukifika Kawe kuna magongo mengi ya watu wameacha hapa, baada ya upako wameacha hapa na wamerudi nyumbani wakiwa wanatembea vizuri kabisa. Na wewe pia ukiwa nyumbani, chochote ambacho kinakutesa sema moyoni mwako, utapokea bila shaka. Sema na mimi leo nataka kupokea, itakuwa vile vile. Niko pia na baba hapa. Habari yako?
Asante, salama kabisa.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Nyala Mahora Mpomokela, natoka mkoa wa Singida.
Kutoka Singida. Singida mbali?
Ndio.
Nini ambacho kimekushawishi? Umeona nini? Arise and Shine ukaamua kutoka Singida mpaka hapa?
Mimi na muda wa miaka 7 nasumbuliwa na kisukari. Sasa baada ya kuhangaika kunywa vidonge, dawa za kienyeji bila kupata mafanikio, nikashauriwa na mtu, nikawa najiungamanisha na Maombi ya Mtume nikapata nafuu
ndio Ukiwa nyumbani Singida.
nikiwa nyumbani Singida. Nimefika hapa Jumamosi, miguu ilikuwa bado inawakawaka moto, lakini baada ya kukanyaga madhabahu haya miguu kuwaka moto kabisa.
Mpaka sasa hivi uko vizuri?
Mpaka sasa hivi niko vizuri.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Sasa hospitali unasema ulienda, si ndio?
Ndio.
Ulilipa shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana.
Kama kiasi gani hivi?
Mara ya kwanza nilipa 170,000. Mara ya pili nikalipa tena 180,000.
Lakini bado hukuona matokeo.
Bado sikuona matokeo na bado nilienda na kwa waganga pia.
Kwa waganga ulitoa shilingi ngapi?
Kwa waganga niliwa 1,500,000.
Walikula hela nyingi Milioni moja na?
sana. Si unajua afya ni mbele zaidi.
Ndio, lakini walichukua milioni moja Lakini hakuna matokeo.
na 500,000. Hakuna matokeo.
Sasa hapo umelipia shilingi ngapi?
Hapana, sijalipa chochote.
Sijalipa chochote. Na umepona.
Na nimepona.
Unasemaje kuhusu huyu Yesu ambaye amekutendea bure bila gharama?
Nashukuru sana madhabahu hii. Naomba na wale wasioamini waendelee kuamini kuwa Mungu wa mahali hapa anaponya.
Amen. Mungu akubariki sana.
Asante.
Ni baraka sana, watu mbalimbali kutoka maeneo kadha wa kadhaa wanaendelea kupokea uponyaji. Hakika ni baraka, na popote pale ulipo amini tu, yote yanawezekana. Wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi, sema moyoni mwako, na wewe pia unaona shuhudia hapa, watu wanapona, wanapokea uponyaji, wanafunguliwa. Na wewe pia sema moyoni mwako kwamba hii nguvu inayoponya watu hapa inifikia na mimi hapa nyumbani nipokee. Utapokea bila shaka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasikia sana lugha ya kwenye moyo wako, na utapokea leo leo. Sema tu na itakuwa vile vile. Niko pia na dada hapa ambaye naye amewekewa mikono na Mtume Mwamposa Bulldozer. Bwana asifiwe.
Amina.
Jina lako nani?
Jina langu Esther.
Esther nani?
Esther Manyangu.
Esther Manyangu. Umetoka wapi Esther Manyangu?
Nimetokea Geita.
Kutoka Geita? Hongera sana kwa kufika Rise and Shine.
Nashukuru sana.
Tuambie, mtumishi wa Mungu ameshakuwekea mikono, si ndio?
Ameniwekea.
Unajisikiaje sasa?
Yaani hapa nilipo najisikia furaha, najisikia amani.
Unasikia furaha na amani.
Na
Hiyo furaha na amani imekuja kujaje?
Imekuja kujaje kwa sababu naamini nitaenda kurudi na ushuhuda kabisa.
Na ushuhuda. Ulikuja hapa kuna shida gani?
Nimekuja hapa nikiwa naumwa. Lakini pia nilikuwa nafuatilia nyumbani kwangu Komboa Familia.
Ndio.
Nikawa naona kuna vitu vinakufa.
Vitu vilikuwa vinakufa.
Tukiingia kwenye maombi kipindi mtumishi wa Mungu anapoachilia neno, kuna vitu vinashuka kutoka juu ya nyumba.
Vilikuwa vinashuka ndani. Kwenye operation.
Kwenye operation.
Vitu gani vilionekana umesema?
Yaani mimi mwenyewe, yani ni wadudu tu.
Baada ya hao wadudu kuonekana ndani, nini kimekuwa tofauti?
Sasa ndo nikaamua nije huku.
Baada ya kuona hivyo vitu.
Nikaamua nije huku.
Amen. Umefurahia?
Nimefurahi sana.
Nataka kujua mtumishi wa Mungu amekuwa akiwekea mikono hapa watu anagusa mtu mmoja mmoja. Ni shilingi ngapi umelipa wewe?
Sijalipa chochote.
Hata 100?
Hata ile 100, lakini nimezunguka sehemu mbalimbali.
ila Umezunguka sehemu mbalimbali?
Maana nilikuwa nasumbuliwa miguu, tumbo. Nimezunguka sehemu nyingi sana.
Umeenda kwa waganga?
Nimeenda kwa waganga sana.
Kwa waganga ulipa shilingi ngapi?
Nimelipa hela nyingi tu.
Kama shilingi ngapi?
Hata milioni 3 zinafika.
Milioni 3?
Zinafika.
Kwa hiyo hukupona?
Sikupona, ndo maana Yaani nililiwa, ndo maana nikaamua kumtafuta mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo uliliwa yani?
Ila hapa naamini
Kwa hapa umelipia shilingi ngapi?
Sijalipia chochote.
Bure kabisa.
Bure kabisa.
Ila watu mna raha nyie. Yaani mnapona bure.
Sana. Yaani tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kweli.
Amen, amen. Yesu aliwalipia gharama pale msalabani na yupo na mtume sasa na anayetenda pale. Unawaambiaje watu ambao wako nyumbani?
Nawaambia waendelee tu kuamini na kumwamini mtumishi wa Mungu.
Amen.
Anatenda.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ni baraka sana, watu wanaendelea kufunguliwa hapa. Tazama watu wakiendelea kupokea uponyaji na sikia kile ambacho kinatokea hapa, watu wakiendelea kuponywa. Mtumishi wa Mungu anaendelea na zoezi la kuweka mikono kwa watu mbalimbali na watu wanafunguliwa, wanapokea uponyaji. Hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa Kawe. Mtumishi wa Mungu anaendelea kuachilia upako. Kila ambaye yuko hapa leo hii anapokea uponyaji kama ambavyo unaweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapa kwenye madhabahu hii Inuka Uangaze, na watu wanapokea uponyaji bure kwa sababu mtumishi Mungu amepewa hii neema na Mungu na anasaidia watu wote dini zote bure bila gharama zozote. Na Yesu alishalipa gharama pale msalabani, na kwa kupigwa kwake Sisi tumepona. Ndio maana watu hapa wanapokea uponyaji bure. Sikia kinachoendelea hapa.
Unafanya nini? Cha maisha yake. Moja, mbili, tatu.
Naam, ndicho ambacho kinaendelea hapa. Mtumishi wa Mungu anaendelea kuachilia upako na watu wanaendelea kufunguliwa kama ambavyo unasikia na kuona. Manake hii nguvu inayoponya watu hapa na watu wanafunguliwa, wewe pia ambaye uko nyumbani inaweza kukufikia sasa hivi kama ukiamini. Na kikubwa sema moyoni mwako kwamba hii nguvu na mimi nifikie hapa nyumbani, itakufikia kwa haraka sana na utapokea uponyaji. Kama una ugonjwa wote, sema tu moyoni. Wakati mtume anaponya watu hapa Kawe, na wewe pia upokee hapo hapo nyumbani, itakuwa vile vile. Na zoezi hapa linaendelea na mtume akiendelea kuwawekea mikono pia watu mbalimbali ambao wako hapa. Hakika ni baraka na mambo makubwa yanaendelea kutendeka. Utukufu ni kwa Mungu ambaye anamtumia mtumishi huyu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer Somba Somba, ambaye Mungu amempaka mafuta. Na baada ya kuzungumza na watu ambao wako hapa na wamewekewa mikono na mtumishi wa Mungu, ndio kazi ambayo anaifanya hapa. Wale ambao mtumishi wa Mungu anawekea mikono wanapokea uponyaji, na wale ambao wanawekewa mikono hapa, mimi kazi yangu ni kuuliza nini kinatokea baada ya upako, baada ya mtume kuwaombea, nini kina happen, nini ambacho kinatokea. Na wengi ambao nimewauliza hapa, wengi wao wameona miujiza, wengi wao wamefunguliwa kiuchumi, wengine wamefunguliwa katika afya zao, wengine walikuwa hawezi kutembea, baada ya upako wameanza kutembea. Hakika ni baraka. Tumeshuhudia hapa wengi ambao walikuwa wengine wamelala kwenye magodoro, baada ya mtume kuachilia upako, wengine wameyabeba magodoro. Yaani alikuja mtu akiwa amebebwa kwenye godoro, baada ya upako anarudi nyumbani akiwa amelibeba yeye lile godoro. Hakika ni mambo makubwa na ya ajabu ambayo yanatendeka hapa Kawe kupitia mpako wa mafuta Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer Somba Somba, ambaye Mungu amempa huu upako kusaidia watu wote, dini zote, bure bila gharama yoyote. Na naendelea bado kuzungumza na watu hapa. Hebu nizungumze na brother hapa ambaye naye hapana shaka bila shaka ametoka kuonana na mtumishi wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Mbaraka.
Mbaraka.
Yeah.
Mbaraka nani?
Mbaraka Bundala.
Mbaraka Bundala, umetokea wapi?
Nimetokea Zanzibar.
Kutoka Zanzibar, manake umevuka maji mpaka hapa Tanzania bara, si ndio?
Ndio.
Nini ambacho umesikia kuhusiana na hii madhabahu ukaamua kuvuka maji mpaka kufika hapa?
Tangia nijue hii madhabahu na imani kweli. Ndio.
Umejua lini madhabahu?
Ndio.
Umeijua lini?
Kuanzia mwaka 2024.
Ndio umeifahamu?
Ndio.
Imekusaidia nini hii madhabahu?
Kwanza nilikuwa naumwa kichomi, ila kwa sasa hivi niko mzima kabisa wa afya.
Uko vizuri kabisa?
Yeah.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ni baraka sana, na mtumishi wa Mungu amekamilisha zoezi la kuonana na mtu mmoja mmoja kwa maombi, maombezi na kufunguliwa kwa watu. Hakika ni baraka na amekamilisha zoezi hili. Sasa tunaamini pia hapo nyumbani kuna mambo yametokea. Kama kuna jambo limetendeka,